Mambo vipi mwanazulia jekundu au red carpet, na kukaribisha tena tuungane pamoja, na wiki hii utakuwa nami tena Sunday Shomari kwa stori moto moto kuhusiana na mengi. Karibu tufuatane pamoja, lakini tuanze na vidokezo kadhaa vya habari zinazotamba kwenye ulimwengu wa burudani wiki hii. Bingwa mara 23 wa Grand Slam Serena Williams alitangaza wiki hii kuwa yuko tayari kuachana na tenis ili aweze kuelekeza umakini wake kuwa na mtoto mwingine na maslahi yake ya kibiashara, akiashiria mwisho wa taaluma kubwa kuliko mchezo wenyewe. Katika makala iliyotolewa wiki hii na jarida la Vogue na chapishwa kwenye Instagram, Williams hakuwa wazi kabisa juu ya ratiba ya mechi yake ya mwisho, lakini alifanya isikike kana kwamba hiyo inaweza kuwa kwenye michuano ya US Open ambayo inaanza Agosti 29 huko New York. Kuna wakati katika maisha yatubidi tuamue kuelekea katika mwelekeo tofauti. Wakati huo huwa mgumu kila wakati unapopenda kitu sana. Nafurahia tenis, lakini sasa hesabu ya kumaliza imeanza, alisema. Williams ambaye atafikisha umri wa miaka 41 mwezi ujao aliandika kwenye Instagram, lazima nizingatie kuwa mama, malengo yangu ya kiroho na hatimaye kugundua tofauti, lakini kama Serena anayefurahisha, nitafurahia wiki chache zijazo. Williams, mmoja wa wanariadha wakubwa na waliokamilika zaidi katika historia yake au mchezo mwingine wowote, aliandika katika makala hayo kwamba hapendi neno kustaafu na anapenda kufikiria hatua hii ya maisha yake kama mabadiliko kutoka kwenye mchezo wa tenis na kuelekea mambo mengine ambayo ni muhimu kwake, alisema. Lilikuwa jambo la kifamilia kwa Idris Elba katika onyesho la kwanza ulimwengu la filamu yake mpya ya kusisimua Beast huko New York wiki hii. Mwigizaji huyo wa Uingereza alijumuika kwenye hafla hiyo na binti yake wa miaka 20 Isan. Kwa Elba kuchukua nafasi ya baba ambaye angefanya lolote kuwalinda watoto wake kuli. Olivia Newton-John, mwimbaji nyota aliyeshinda Grammy ambaye alitawala chati za pop, country music na muziki mwingine wa dance akiwa na vibao kama vile Physical na You Are the Only One That I Want, na ambaye alivutia watu wengi kama Sandy anayependwa na kila mtu kwenye filamu iliyotamba ya Grease, alifariki wiki hii. Alikuwa na umri wa miaka 73. Newton-John, mkazi wa muda mrefu wa Australia ambaye mauzo yake alifikia rekodi milioni 100, alifariki Jumatatu akiwa shambani kwake kusini mwa California. John Easterling, mumewe, aliandika kwenye Instagram na Facebook. Olivia amekuwa ishara ya ushindi na matumaini kwa zaidi ya miaka 30. Akielezea safari yake ya saratani ya matiti, aliandika, tunaomba kwamba kila mtu tafadhali heshimu faragha ya familia katika wakati huu mgumu sana. Kuanzia mwaka 1973 hadi 83, Newton-John alikuwa miongoni mwa watumbuizaji maarufu zaidi duniani. Alikuwa na nyimbo single 14 zilizoingia 10 bora nchini Marekani. Alishinda Grammy 4, aliigiza na John Travolta katika filamu Grease na akiwa na Gene Kelly katika Xanadu. Wimbo wa Travolta Newton-John uliokuwa ukivuma wa kasi You Are the One That I Want ulikuwa mojawapo ya nyimbo kuu za enzi hizo na umeuza zaidi ya nakala milioni 15. Na rapa Fetty wa WAP alifungwa siku ya Jumatatu Agosti 8 baada ya waendesha mashtaka kusema alitishia kumuua mtu mmoja wakati wa mawasiliano ya simu ya FaceTime mwaka 2021 akikiuka masharti ya kuachiliwa kwake kabla ya kesi katika kesi inayoendelea kula njama ya madawa ya kulevya. WAP ambaye jina lake halisi ni Willie Maxwell alimwambia mtu huyo, nitakuua na kila mtu uliye naye nitamuua, na akaonyesha bunduki yake wakati wa mazungumzo hayo ya simu ya video ya Desemba 11, takriban miezi miwili baada ya kukamatwa kwake katika kesi ya dawa za kulevya, waendesha mashtaka walisema.
Wape wape twasema wape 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 sasa wape so wametaka sha wape nyongesha wape nyono ya kwenye choo ya komesha oya mateka mikono juu ti.
Innos' B, karibu sana Sauti America. Umeperform maeneo mengi, umevutia vijana wengi Innos. Labda tueleze Innos, kitu kikubwa ambacho nimekuwa nikijiuliza mpaka umefika ulipofika, umekutana na wasanii wengi sana. Pengine kitu gani kimekusukuma kila siku mpaka ukaweza kufikia ulipofika leo, ukasema mimi lazima nifanye, na ukafanya? Na unajua umepitia mengi mpaka kushinda mashindano ya kuimba kule Kongo, ukaenda mpaka Atlanta wakutana na Akon. Hebu tueleze papa.
Music ni journey mrefu, so vitu havipitikane always gizi unavitaka, so Unakuwa tu thankful. Me personally, mi nakuwaka thankful kwa every opportunity napata. So I'm grateful to the fans now kwa love wananionyesha. So naendelea tu kufata gizi mwendo ambao Mungu ananitilia mbele. So hakuna magic, hakuna extra effort yenye nafanya ambao wengine hawawezi kufanya. So I just keep working and working.
Na umetokea Goma, vijana wa Goma wanakutazama sana kila siku na dunia nzima kwa jumla. Labda utueleze ulipofanikiwa kuingia kwenye muziki wa Afrika ukaupeleka juu, ukaja mpaka Tanzania, ukaenda kukutana na Diamond Platnumz, ukafanya kazi vile na vijana wengine wengi mbalimbali kule Nigeria. Pengine kile ambacho unaweza kuniambia sasa hivi katika muziki wako unaouona, mabadiliko gani ambayo muziki umepitia mpaka umekuwa na kufikia hapo ulipofikia?
Mabadiliko iko mingi sababu saa zote nakutana na wasanii mpya na learn something ya mpya. For example, wakati nilikutana na Diamond, nililearn kabisa hard work sababu Diamond is a very very hard working artist, na nili appreciate hiyo time kidogo tulispend pamoja, creative part hata na production part, and I was very inspired. Na hiyo kitu naikutana nayo every time I work with someone, hata wa artist wetu wa Congo. Wakati nilitumika na Koffi Olomide na Werrason and many other Congolese artists, nililearn kabisa kama this is really a job, this is a business, and I had to take it seriously. So vitu mingi vilikuwa vina change na mimi niko na komaa. Nilianja kweli niko mdogo na nilikuwa na grow pole pole, nilikuwa na grow pamoja na fans wangu, tulikuwa na grow because I used to really be a very small kid wakati nilianja niko 12 ndio wakati niliwin competition ya Music Congo, and Mungu anaendelea kunibarikia na kunipatia energy ya kutumika, so I really appreciate.
Umekutana na Akon. Akon ni msanii mkubwa sana. Pengine ulipokutana na Akon kwa mara ya kwanza, ulijifunza nini kwake kule?
Ndio. Naye alinifunza kweli hard work. Akon anaweza kuwa hata anagonjwa, anaweza kuwa iko na, how do you call it, iko na mafua. Does that make sense?
Mafua sawa.
Yeah. Lakini hata toka kwa studio atabaki iko na try to perfect his sound. Hata familia yake inamwambia, "Don't you feel like you have to take a break sababu kesho you have to catch a flight?" He's very obsessed na kazi. So these are the things that nilikuwa naongea na kupitia Akon ndio nilipata hiyo shughuli, like I wanted so bad to learn English sababu wakati nilikutana naye nilikuwa sijui English fulani and I was pissed sababu nilikuwa watu wananionyesha upendo lakini singeliwaonesha upendo because I can't communicate. Wakati sasa nilirudi Kongo nikaanza jifunza mwenyewe on my iPad, kwa simu yangu, I put dictionary everywhere. So it was a great journey. Ilikuwa nayo very good example for me to kukutana na Akon na kujifunza, yeah.
Niliona kwenye Instagram uliandika 2021 kwa mara ya kwanza umejenga nyumba ya mamilioni ya ghorofa mbili kwa wazazi wako kama zawadi. Pengine vijana wengi waliokutazama unawaambia nini kutoka
Mimi sikusema ma price, lakini I was just proud. Nilisema tu hizi ndoto yangu ya one of my dreams really ilikuwa na wazazi wangu tuishi kwa nyumba ya ghorofa gizi unasema like Yeah, so ile ilikuwa dream sababu tuli grow really in the street, in the hood, na we didn't have anything really.
ghorofa, umejenga ghorofa mbili.
Tulitokea fasi moja wanapaita Birere na hivi watu wote wanapa neglect kabisa Goma.
Mwisho kabisa, ulifikiri Yope ingeweza kufanikiwa vile ambavyo imefanikiwa au ulikuwa unafikiria nyimbo nyingine pengine zingekuwa kule?
No. Yope, I thought it was a great song. Niliwaza kweli ni nyimbo kali, lakini Yope went beyond our expectations in terms of numbers, success, everything. It changed kabisa the way I was and the way people walikuwa wananiangalia kwa music industry yetu, not only ya Congo lakini ya Francophone. Sababu Yope is the record that went mpaka ika cross over ku Anglophone, ikaenda ku Swahili nation, ikaenda like these are things that don't happen every day in Francophone, even in Congo. So, and so far it's still the biggest ever, the Congolese song that is really big, like for a Congo-based artist, it's still the biggest, like I mean, like literally the biggest song. And it's a blessing.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Na kufikia hapo, mwanazulia jekundu au red carpet, ndio tunakamilisha show yetu kwa siku ya leo. Shukran sana kuungana nami hadi wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa. Usikose kujiunga nami kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na kwingineko kwa habari moto moto. Kwa heri kwa sasa.